All the way from Meru, the tallest comedian we have in the country. Give it up for Cash Vaite Murume. All right.
Yeah.
Na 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 na.
Oh.
Yeah. What?
Decent music.
Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. Yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na 4G. Kabebe na songa na viginji. Masura kata mimi BOG. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Ya, mimi ni
Sika ndinjei, sika, sika. Huku jameni ni Mombasani, haitaki mziki ya kelele. Ukifika huku Mombasani, unafanya mambo yako kitulivu. Tuko pamoja? Nikikuja hapa leo nimeona na siwandanganyi, supermarket inaitwa Pole Pole Supermarket. Haki ya nani na siwandanganyi? Warai tena. Jana nikapitia kwa mkahawa nikakunywa supu ya pweza. Kumbe ni makosa kukunywa supu ya pweza kama bibi yako ako mbali. We, habari zenu? Mko salama? Mimi nimefurahi sana kukua huku leo. Hii ni Mombasa. Hii ni Mombasa. Kabla hata niseme chochote, sijui kwa nini nimekumbuka haka. Ushaikuwa pale nyumbani kwa ile shimo, choo ya shimo. Unajua ile choo ya shimo? Alafu wakati tu umeinama hivi, kumbe kule ndani kuna popo. Unajua popo? Unajua popo? Mbati. Mbati. Mbati zinaingianga kwa ile shimo, zinaenda zinashikilia hapa ndani. Unaona hapa? Hapo ndio popo zinakuanga. Sasa wakati umemake delivery tu hivi, popo zinaulizana na ni nini hiyo imepita? Tufanye hivi, si tutoke sisi wote. We. Usaipepetwa, unapepetangwa. Na unajua ubaya wa popo hata asionangi. Unajua popo asionangi. Unaweza pata hizo popo, kuna moja imezikosea. Sasa inatoka mbio, inatoka mbio, ikifika hapo kwako inapiga kona. Popo zinauma popo, unaona? Now you're walking around, hauna popo. You're walking around without a purpose. Mombasa eh? Mombasa. Wameru eh? Hii mko wengi sana huku nyinyi, mnafanya nini huku? Eh? Mko wengi? Sawa. Sasa kama kuna kitu imenifurahisha huku ni Kiswahili, kwa sababu whether you like it or not, Kiswahili huku ndio kilitengenezewa bro. Hapa ni Mombasa, this is the cradle of Kiswahili. Hizo misemo zote zenye unasikianga zilitoka hapa. Hapa ndio kwa kina wahenga. Unaweza kuwa umeketi hapo saa hii na mwenye mkono hapo next ni mjukuu wa mjukuu wa mkufuu mwanafuu. Na ukitaka kuamini msikize venye anacheka. Ha. Wengine hawajapata hako. Siku hizi tunafanya hata jokes take away. Wewe uko hapa na mtoto jameni, unafanya nini hapa na mtoto? So hapa ndio Kiswahili ilitengenezewa. Mimi hata sikuwahi jua haba na haba hujaza kibaba sio methali. Haba ya kwanza ni kilindini hapa bro, kama ujuangi.
Haba ya pili ni port race. Meli ikikuja kwa haba moja na ingine, sio haba na haba, si inajaza hiyo kimeli. Kitu ingine bro imenifurahisha huku ni chakula. Hapa chakula wasichana wanawake. Na ndio sababu haujawahi sikia hata mara moja msichana ameolewa wa kutoka pwani alafu hiyo ndoa imeisha. It is because the way to a man's heart is through the... Wasichana hapa wanapika bwana. Hapa hakuna mchele imeshikana. Ushaiona mchele inakaa ugali, mchele inakaa ugali, umepikia nani mchele inakaa ugali? Wewe ushaiona mchele inashikwa hivi na mkono moja? Mchele moja unapikia nani mchele? Hiyo ni mchele. Hapa ni biriani mwanangu, biriani. Pweza mwanangu, pilau, nini ingine? Maamri. Asubuhi unakula maamri. Wewe sasa hujaona chapati ya pwani? Chapati ya pwani bro ni chapati soft. Chapati, wachana na zile za pale Nairobi na Central tunapikiwa pale. Chapati unapikiwa ukiinua hivi unaona mwenye ako hiyo pande ingine. Ikibaki hivi kidogo kama haijawekwa kwa polythene kana kauka. Ushaikutana na chapati iko hivi. Chapati inakwambia nikule nikuue. Sai sai. Hiyo ni chapati. Chapati ikianguka inavunjika. Hiyo ni chapati ya wapi sasa? Ushaipata wamama wakiongelea chapati ngumu ya mtu ya mwenzao? He? Ama Mureithi naye hapo si ametupikia mwili wa Yesu. Lakini juzi Uhuru alikuwa anaongea, uliona? Uhuru alikuwa anaongea, mliona? Uhuru, one of the things zenye president alisema, and this is very worrying by the way, this is not even a joke. Alisema there is a worrying trend of couples separating. Alafu watoto wana grow up na single mother ama single father, single parents. Unaona hiyo ni kitu mbaya sana. Si ndio? Na bro, hata uniambie nini, si makosa ya wasichana, ni yetu sisi kama wanaume. Ni sisi. Sisi ndio tumeshindwa kucontrol nyumba zetu. Sita kudanganya. Siku hizi wanaume hawashikuwa wanaume bwana. Mwanaume wa aina gani hata ukuli pilipili wewe ni ghasia? Kula pilipili bro, wacha utoto. Ai. Although ubaya wa pilipili nayo saa ingine hata sio kukula, ni kuitoa. We. Ushaisikia dragon ass, unaendanga unatoa moto. Moto bro. Moto. Mwanaume akule nini? Mwanaume haufai kufika kwako mapema, kwani wewe ni mwanamke? Unafika aje mapema saa 2 uko kwa nyumba, mtaanza kukosana hata na bibi hapa mnapigania remote. Kwani wewe ni mtoto? Wacha utoto bwana. Mwanaume unafaa kufika kutoka saa 7. Unaona saa 7? Saa 7? Ikienda sana ni saa 8, unaona? Ikienda kabisa saa 9, unaona? Okay, mwisho kabisa 5. Sawa, 5. Ikiwezekana we ona hata kamwangaza alafu ukuje. Kingangster. In fact mwanaume kamili ukitoka usirundi, wewe ni nini? Eh? Sawa? Hii umama hapa unakuja kutuambia wewe ni mwanaume wa aina gani? Wanaume siku hizi wana apologize. Unasema pole, unaambia nani pole? Wewe unafaa ushikwe uchapwe. TTMB, ushaisikia TTMB? Hiyo Meru inaitwa traditional thara beating. Hiyo unapigwa unakufa. Una apologize ati bibi yako unamwambia pole, pole. Ukiambia bibi yako pole, unafaa kuongezea kitu hapo hivyo mbele. Inaitwa basi. Unajua hiyo kitu? Pole basi. Unaona? Ba, nimekusikia basi. Sitarudia tena. Hiyo basi ni ya kumkumbusha, akiendelea hivyo utamweka kwa basi umpeleke kwao. Sawa sawa. Asanteni sana Mombasa, nimeshukuru sana. Naitwa Jasper Murume.
Murume baita murume yo.